Ni episodi ya 47. Ni 47, wanaita The Pain Killer na Jozzy DJ The Animal, Voice Destruction machine ya kazi, aka Mr. Love Homeboys Family Chamalawana. Nazidi kukuletea burudani za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni pendwa kinyama nyama, zile burudani za maana. Je, dogo wanamuita Fatsenga atakubali Chalio wanamuita Heng Champion kuweza kumfundisha martial skills? Atakubali ama vipi? Aise, sidhani kama atakubali, maana ni noma sana. Atakubali kweli? Sidhani. Tusonge mbele. Kumbuka ni episode ya 47. Wanaita The Pain Killer, ni ya moto baba. The Pain Killer, maumivu ya mauaji, The Pain Killer. Yes, wewe baki na mimi wewe. Hii picha ni picha kali moja, ni picha moja kali sana, ni picha moja inagusa hisia, ni picha moja ya ukweli kinyama nyama, yani ondoa shaka mdau wangu. Aise, hii ni ya ukweli sana baba. Episode ya 47 hii hapa na The Animal mitamboni. Namba zangu za simu ni 0626780038. Hizo namba za Halotel kunicheki, kunipigia simu. Namba zangu za kunicheki kule WhatsApp ni 0755 900038. Basi nicheki pale WhatsApp ili kujipatia movie kali kali. Kwa wale wa biashara basi unaweza kunicheki niweze kutangazia biashara yako bila wasiwasi wote. Tusonge mbele zaidi, episode ya 47 hii hapa.
启明，你来了。
Vipi jamaa wangu, unaendeleaje? Niko fresh.
你练的这套拳，
Nadhani huko hapa binti aliweza niambia kwamba eti wewe ndo mtu pekee ambaye mtaka unaweze kunifundisha mimi martial.
藏着掖着。
Je, unafikiria hii itakuwa kweli rahisi kwa upande wangu?
启明，我要是
Nitakubali? Asema ni wewe mwenyewe, ukiamua kukubali, ukiamua kukataa basi ni wewe mwenyewe. Basi mimi nimekataa.
这套拳呢，是蒙面侠教。
Lakini ni kwa ajili ya kwako, self defense.
你放心，
Kama utakubali itakuwa ni nzuri zaidi kwa upande wako. Nitakufundisha.
没关系。
Lazima ni utani ulioje huu.
你练。
Eti kweli mimi nikubali uweze kunifunza martial? Dogo alikataa, maana huyu Chalisi binti anamuita Luya anampenda.
启明，
Kwa hiyo kamuita kwa Chalia hapa, anamuita Heng Champion aweze kumfundisha martial. Na jamaa alikataa, maana binti yuko hapa, maana binti atazidi kumdharau tu, atamwona huyu jamaa hajui kupigana. Jamaa alikataa. Lazima akatae, maana kumbuka Heng Champion anampenda huyu binti. Lakini huyu binti ampenda Heng Champion, anampenda Facheng. Chali hataki mambo kama haya. Basi ilibidi jamaa amfikishe bibie nyumbani kwao.
你到了，我走了。
Sasa nimeshafika nyumbani kwenu. Lakini nikipenda wewe uweze kuambatana na mimi tuweze kuingia ndani angalau babangu aweze kukuona.
难道
Je, babako akiniona na kuaje sasa? Nakumbuka muda huo naye ndo babake na binti alikuwa anakuja.
爹，啊，
Baba, vipi?
哦，
Mzee kumbuka anaifahamu hii familia.
挺好的一天休息，让你陪我你不陪我，原来你在陪。
Sasa mbona unaweza kumweka mgeni nje?
哎，
Aya baba, ndo tumefika sasa hivi.
既然来了，
Kijana vipi, unaendeleaje?
我
怎么了？
Vipi?
你很忙吗？
Kuna shida yote?
还是
Basi inabidi uweze kuingia ndani ndo angalau tuweze kuongea, hata uende upate hata chai, hata maji ya kunywa uweze kuweka hata suna mzee, uweze kuacha hata baraka.
进去吧。
喝点什么？是红的，白兰地。
Basi alimkaribisha Chali. Hivi sasa unajihusisha na kazi gani?
爹，大白天有啊。
Baba, sasa hivi hajihusishi na kazi yote, ni baada ya kampuni yao kuweza mambo kuwa sio mazuri. Basi binti ikabidi aweze kutoka. Ali mzee alimwangalia kijana sana yani.
红酒。
啊，好好好，
Mheshimiwa, kinywaji chako cha hapa. Alimcheka kijana kwa madharau. Dogo ashajua mzee ashamchukulia ni haja kiaina aina. Kijana,
我跟你爹爹还是比较熟。
je, unajua mimi ni baba bora sana kwa binti yangu mimi?
老师傅在，
Nataka niweze kuona binti yangu anaweza kuchezewa na mwanaume yote yule. Unajua mimi ni nani?
你们分家了。
Binti yangu nimemlelea kwa shida sana.
你爹，
Nimepambana mpaka hapa na kuweza kuwa baba bora kwa binti yangu.
哎，
Namfahamu baba yako jinsi alivyo.
听说月要去参加擂台赛，
Je, babako anaendeleaje? Ni mzima?
我还在考。
Azma kiukweli anaendelea vizuri, hakuna shida yote.
应该有个自知。
Basi nimeona.
明明知道打不过人家。
Lakini nachotaka katika familia yangu sitaki niweze kuona matatizo yote yanaweza kujitokeza. Basi binti mdogo anakuja.
嗯，
你们在
Baba,
哈哈哈，启明是我的晚。
basi mpe kinywaji basi mgeni huyo bana.
启明啊，其实不止在比武方面，其他方面更是一样。人心不足蛇吞象，是不是？
Basi mzee anasema anaonekana kijana ambaye ni handsome,
你知道他是因为什么死？
ni kijana ambaye anaonekana ana shida yote.
哼哼，那就是
Kijana mchapakazi, mcheshi.
知名。
Hii inapendeza sana kuweza kuona vijana kama hao.
你怎么这么说话？
Ai baba, usongee mambo kama mengine hayafai eti.
你去给爹爹买包。
Basi inabidi uweze kuniletea kitu fulani ambacho babako anapenda kule nje.
妈还有其他的事。
Unajua mama yako mlezi kule ndani alafu afahamu.
嗯。
Kwa hiyo kaniletee basi.
启明，你坐一会儿。
Basi amtaka jamaa, mimi nitakuja muda si mrefu. Maana mzee amemtoa mtoto wake makusudi tu, anataka kuweza kumpa jamaa vidonge vyake ili akimeza akitema ni shauri yake. Basi baada ya binti kuweza kuondoka, mzee akaweka sura ya mbuzi. Unajua sura ya mbuzi we? Sura ya mbuzi. Kijana. Ndio mzee.
刚才文丽在这儿，我说话还比较
Nadhani binti yangu ametokea kukupenda sana.
呢，
Lakini nataka kutayarisha kitu kimoja.
摆的高
Ay kwamba inabidi uweze kukaa mbali na binti yangu.
一起，
Sitaki niweze kuona binti yangu anapata matatizo yote yale. Kumbuka binti yangu nimemlelea kwa shida sana. Na ndo binti yangu wa pekee. Kwa hiyo nakushauri tu ukae mbali na binti yangu.
你不配他，你连给他提鞋都
Sitaki uweze kukaa karibu na binti yangu.
不养活，
Usije ukamletea binti yangu matatizo. Kumbuka nyinyi ni familia ambayo mna matatizo nyie.
一介武夫，包子
Nyie familia ambayo ni maskini, hamna uwezo wote. Nyie ni ombaomba tu. Mzee anaongea maneno makali sana.
还算是，但
Sasa kitu kimoja. Sitaki niweze kufahamu binti yangu nafahamu lolote lile, sitaki kuweza kufahamu kama binti yangu anakupenda kiasi gani, lakini kijana, kaa mbali na binti yangu, sawa?
是就
Sitaki mletee binti yangu matatizo. Nadhani umeweza kunielewa.
文丽还很单纯，
Hizi familia maskini zina shida gani?
你能骗他？
Eh? Kijana, je, una shida ya pesa?
你能 骗我吗？
Mimi nitakulipa pesa.
啊？
Nitakulipa pesa ukae mbali na binti yangu mimi.
你想做我杨世轩的女婿？
Nachokuomba ni hicho tu kitu kimoja.
做梦吧！
Uweze kukaa mbali na binti yangu. Sitaki uweze kukaa karibu na binti yangu. Kumbuka mimi ni askari.
以后
Nitakufanyia kitu chochote kile ambacho ni kibaya, sawa?
听到了吗？
Binti yangu bwana anataka kuweza binti yangu bado ana future.
就这么一个女儿，
Anahitaji kuweza kuishi maisha yake ya mbeleni mazuri.
我不
Sasa sitaki kuweza kuona wewe unakuja kuharibu maisha ya binti yangu mimi hapa.
要有点自知之明。
Mganye ni vijana ambao hamfai katika mji huu hapa. Kijana ambao anatoka katika familia ambayo ya kimaskini, familia ambayo ina tabu kila wakati, ina shida kila mara.
完了，你自己考虑吧。
Ni ushauri wa bure tunakupatia huu. Kwamba kama unataka pesa mimi nitakupa pesa. Dogo alinyanyuka, kumbuka dogo naye ana kiburi.
杨局长，
Mzee, nashukuru kwa hilo.
我也有一句话，
Lakini sio kwamba kitu kimoja, mwambie tu binti yako ndo akae mbali na mimi. Asema hamna shida.
总有一天，
Je, nafikiri labda nataka pesa au nataka kuweza kumzuru binti yako lolote lile?
人头地。
Mimi binti yako nampenda, lakini unaweza kunifanyia? Sio kitu ambacho kina mashiko yote. Dogo alikubali kwamba atakaa mbali na bibie.
文丽，
Ambaye bibie, tutaona muda mwingine.
启明，
Akasepa, lakini binti akashangaa. Kwani huyu jamaa ameondoka hivi hivi? Alimfuata babake. Baba, umemfanyia kitu gani tu mtu?
你跟启明啊？
Mbona anatoka pale akiwa na hasira eti?
家里事就走了。
Anasema ana shida, inaonekana labda ana hasira zake tu, labda ana mawazo yake mwenyewe. Kwa hiyo sifahamu, lakini kumbuka mama alikuwa akisikiliza kila kitu hapa. Mama ambaye ni mfanyakazi katika nyumba hii hapa alikuwa akisikiliza maongezi yote. Na hoja zake kwa akiwa na hasira kinyama nyama. Facheng alipita mazima mazima.
你怎么这么快就？
Mwanangu vipi mbona ae hai? Kuna shida gani?
哎，
Hii sio sawa kwa mtoto wake. Kuwa katika hali kama hii. Dogo aliingia, alikumbuka maneno ya yule mheshimiwa aliyokwisha kumwambia kwamba anayeweza kuona mtoto wake anaolewa na watu ambaye ni familia ya kimaskini, pia ni watu wenye shida shida fulani, pia wana migogoro migogoro ya kiaina, kwa hata kuweza kuona mtoto wake akiolewa na watu kama hao.
叶正，我给文丽上，每次都打不过，
Jamaa anakumbuka maneno ya huyu mzee huyu ambaye ni askari, babake na binti anamuita Luya Meng.
偏老天爷不，
Maneno haya yalipenya katika masikio yake, yanaingia katika akili ya Chalio anamuita Facheng.
老天爷，难道我们魏家永远都要？
Huyu jamaa ananichukuliaje mimi eti?
魏启明所有
Kwa labda mimi naweza kumchezea binti yake. Kwa nini anaongelea maneno makali kama haya? Maneno ambayo sio mazuri kwa upande wangu mimi. Kweli dogo alijisikia vibaya sana.
你想想，如果你赢得了擂主，那你在沧州可就是一战成名，就不会成为一个无人问津的无名小卒了。
Na kingine zaidi alikumbuka maneno ya mheshimiwa anamuita Basang kwamba kama tunataka tuweze kushirikiana kwa pamoja, basi itakuwa ni vizuri kwa upande wetu.
我的
是来找我。
Tutakufanya kuwa mtu ambaye ni tajiri. Sasa kafikiria maneno ya yule mheshimiwa na kafikiria maneno ya mheshimiwa Baisang, sinazidi kumsumbua akili yake. Maana watu vipi? Wametumwa au unakuaje hapa?
张妈，快进来。
Basi kabidi binti amlete ule mfanyakazi huku ndani.
小姐，找我有，
Nataka aweze kumhoji, je, babake alimwambia nini yule kijana?
张妈，的时候
Kwani yule kijana alitoka akiwa na hasira sana.
怎么启明？
Yaani baba alimwambia kitu gani yule kijana? Hem, niambie mama.
我只是个做戏
Lakini mimi naogopa kuweza kukuambia.
说话
Kama nitakwambia hivi itakuwaje? Sema wewe niambie.
赵是，快告诉我！
不行的，知道会骂我的。
Niambie.
你别怕，有我在。
Na baba alisema kitu gani?
哎呀，
Niambie tu, usiogope, mimi niko hapa, hakuna mtu yote hapo yuko hapa ndani.
好吧，其实我都觉
Anasema baba yako alimwambia wewe ni kijana mmoja katika familia ya kimaskini.
快说呀！
Niambie alimwambia nini kiasi kingine zaidi? Anasema yeye hawezi kumuoa binti kama wewe.
上你别的字
Wewe ni binti wa pekee katika familia hii hapa.
为少
Yule ni chalia ametoka katika familia ya kimaskini.
呀，
Hawezi kuwa na wewe.
小声点儿，
Hicho ndicho babako anaweza kuongea.
睡
Na pia usiweze kumwambia babako kama nimeweza kukuambia maneno kama haya.
嫁人的是不该多嘴的。
Aliongea maneno ambayo ni makali ambayo aliweza kumuumiza kijana yule.
老爷说
Hata mimi pia niliweza kumhurumia sana kijana huyu.
赶我走，
Maana maneno ambayo babako aliweza kumuongelesha, maneno ambayo ni magumu, maneno ambayo ni mabaya sana.
那我先去。
Kwa babako hataki kuweza kukuona wewe ukiwa unaishi na yule kijana. Yaani wewe ukae mbali na yule kijana na yeye akae mbali. Binti aliona huu ni ujinga huu. Akachukua pochi yake. Nyakati za usiku, usiku ni mnene, usiku ni mzito huu. Binti anataka kuweza kwenda kwa Chalio na Mwita Fatcheng. Mzee alikuwa akisoma mafaili hapa.
要去哪儿啊？
Vipi binti, unaelekea wapi sasa usiku?
去哪儿啊？
我要去找启明。
Naenda kwa huyo mwanaume ambaye wewe unasema kwamba hataki kuweza kukaa na mimi.
你找他啊？
Wewe una shida gani? Eh?
你一个千金小，
Una shida gani binti yangu? Sasa ni usiku eti, huu ni usiku.
这太不……
Na ni mbabi mtoto wa kike kama kuweza kutoka nje.
不，去，我要跟他解释清楚。
Hebu rudi ndani. Anasema sirudi ndani.
你要什么？
Mwanangu, nisikilize, mimi ni baba yako.
启明本来好，离开我，让我去，
Nikusikilize kivipi babangu? Kwani mbona unaongea maneno makali kwa kijana kama yule?
就气出离开了。
Maana unamfanya kama yule kijana sio binadamu wa kawaida.
我不，
谁跟你说的？
Kwani namaanisha nini? Kwani nimeongea kitu gani kibaya mimi?
呢？
Alimuita yule mfanyakazi.
他没跟我说，是我猜的。
张妈，
Anasema nitaenda.
伦敦的，
Nitaondoka katika nyumba hii hapa.
我要问他到
Unajua baba, ni kama vile unijali mimi, hujali hisia zangu.
爹，我不我的自 由
Baba, hujali hisia zangu mimi. Ni kwa nini unamuongelesha kijana maneno kama yale?
忘了我是你爹，
Aba sio kwamba kitu mimi ni babako.
孩子了，
Ndio nafahamu ni babangu, lakini usingeweza kuongea maneno kama yale makali kwa kijana kama yule. Haistahili kufanya kitu kama hicho.
把你给关，学，
Nataka kwambia kitu kimoja binti yangu. Wewe ni binti yangu, lazima niweze kukulinda.
我可以，
Mimi niko sababu ya kuweza kukulinda. Wewe ni binti yangu wa pekee. Sina binti yote katika maisha yangu.
他，
Sitaki niweze kupoteza wewe katika hali yoyote ile.
我就，对，我绝不许你
Lazima nikulinde kwa gharama yoyote. Utaendelea kubakia kuwa binti yangu.
爹，
Lakini baba, unachofanya sio vizuri, sio fair.
我应该用我自己。
Ni kwa nini umeombewa maneno mabaya kama yale?
启明，
Hata mimi ni binti yako sawa, sijakataa. Lakini kwa nini umeombewa kijana yule maneno kama yale? Nataka kijana yule aweze kukuacha wewe, maana anaonekana anataka kukuchezea wewe.
不过
Sitaki niweze kuona binti yangu anachezewa na mwanaume yoyote yule.
留学，你他呢？
Sawa? Wewe ni binti yangu wa pekee. Sitaki nikupoteze.
弄吧大
Sitaki ni uweze kumfall in love na kijana kama yule. Asiye na mashiko yote, familia ambayo kila siku ni mgogoro tu.
要现在好，
Familia ambayo inauaua watu, watu wanakufa katika mazingira ya kutatanisha. Babake muuaji yule, baba.
我今天明明白白的告诉你，
Sasa kwa kitu kimoja, mimi ni babako na kuna baba yote yule. Kama utamtafuta babako mwingine mtafute.
想到你，
Ndio nafahamu ni babangu.
我一直以民主的父亲，
Lakini usingeongea maneno kama yale. Maneno ambayo unaweza kuongea kwa kijana kama yule, maneno ambayo hayafai.
很爱支持我，
Ni vibaya eti kuongea vitu kama vile.
你是这么
Singestahili wewe kuwa katika hali kama hii eti. Singestahili wewe kuweza kuongea maneno kama haya ambayo ni makali.
个魏启明他
Mwanangu ni mwanangu tu wa peke yangu, sitaki niweze kukuona unapotea katika hali kama hii. Mwanangu ni mwanangu wa pekee katika maisha yangu, sitaki kuweza kuona unapotea katika hali kama hii. Haya maneno ya babake na binti wamwita Luya Mengi. Mwana mambo haya.
Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 47 inaishia hapa. Episodi ya 48 hii hapa iko mbali, tusonge mbele zaidi mdau wangu. Ni ile picha moja kali funika bovu ya maana kinyama nyama hii hapa. Hii na The Animal ni picha moja kali bombastic. Ni mtafaruko baina ya binti na babake. Baada ya babake na binti kuweza kumletea Chali shida, Chali akasepeka, binti naye anamletea babake naye shida. Sasa inakuwaje hapa? Binti ashatokea kumpenda Fachen kinyama nyama. Je, inakuwaje? Yuko yule binti mwingine ambaye anampenda Fachen lakini Fachen ametokea kumpenda binti na Luya Meng. Inakuwaje sasa? Mambo bado ni mengi sana baba. Usema yule chali wa Kijapani ambaye anataka kuweza kumpenda binti ambaye anampenda Facheng, inakuwaje hapa? Hii kuhusiana na binti yule ambaye ni Mjapani na yeye anataka kuweza kumpenda yule chali, je, inakuwa vipi? Hakika hapa wanaita the broken love. Yes sir. Yeah. Tusonge mbele katika episode ya 48 hii hapa.